Ushindi wa mabao 4-1 ambao Yanga waliupata jana dhidi ya Azam uliwafanya kutwaa ngao ya jamii, kutufungulia ligi ya msimu 2024-25. Ushindi huo umewafanya wazungumzwe sana, performance kubwa. Tutaongelea kile ambacho Young Africans imekifanya, lakini pia kile ambacho timu zingine imekionyesha kwa maana ya wale ambao walimaliza msimu uliopita kulingana na nafasi zao katika msimamo, ndivyo ambavyo imekuwa hata upande wa ngao ya jamii. Karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital. Hiki ni kijiwe cha hapa Mwananchi, kijiwe cha Mwanaspoti. Tuko hapa kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kwa ajili ya kudiscuss yale kimichezo ambayo yanakuwa mezani kwa wakati husika. Performance ya Young Africans, Simba, Azam, Coast tumeziona kwenye ngao ya jamii. Nini ambacho mnakiona msimu ujao kulingana na kile ambacho tumekishuhudia kwenye mechi za ngao ya jamii? Watu wanaizungumzia Yanga kama timu tishio. Nianze na wewe ndugu yangu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Idi au ukipenda mkuu wa kijiwe. Simba Yanga lazima wajiite tishio, kwa sababu kwanza performance wanayoonyesha iko katika level ya juu kutokana na vikosi anavyokutana navyo ni dhaifu. Sasa kupitia udhaifu ule wa vikosi vile na yeye ubora wake wa kikosi chake, ni lazima amwadhibu yule ambaye anayetaka kuleta jeuri mbele yake. Kwa kupitia hilo, yeye kwake kwanza kwake ni bado ni kikosi bora. Isitoshe, nikirudi upande wa pili, Azam wameingia hawakuwaheshimu Yanga kuwa hawa ni wakubwa. Waliingia wakijua nilivyowachezea Coastal Union nikawapiga goli 5, basi ndivyo nitakavyocheza na nani? Na Yanga. Yanga ni timu kubwa. Coastal nani Azam alikuwa anatakiwa aheshimu. Atakapokuwa na heshima na yeye Yanga angekuwa na heshima kubwa sana. Lakini kwa sababu hakuwa na heshima na tayari imefikia hatua akaingia kwenye mtego ambao alikuwa ameutega Yanga. Kwa hiyo hakuweza kuchomoka. Ndio maana ukitizama goli la Faisali halikudumu zaidi ya lisaa au madakika kadhaa. Ni kwa muda mfupi Dube akaja akarudisha. Hatujashangaa tena goli la tatu mpaka la nne. Kwa hiyo unakuja kukuta tayari hawa watu imefikia hatua waliingia bila kuwa na adabu. Sasa unapokuwa una adabu na una mkubwa wako anakuambia kwa sababu umenikosea adabu, ninatakiwa nikuadhibu. Adhabu aliyoipata sana jana Azam ndio hiyo sasa alistahili aipate, kwa sababu adabu yake ilikuwa ni ndogo. Nikirudi upande wa pili, nikimtizama Coastal Union. Coastal Union alikuja amevimba mbavu na yeye vile vile. Akaja akamkuta giant mwingine tena, Simba Sports Club. Simba ni Simba tu. Na usije ukamwona Simba amenyeshewa mvua ukasema ni paka. Hapana. Simba ni Simba tu. Kwa hiyo Coastal alivyoingia akaona hawa cha kufanya ni kuweka container nyuma. Nikishaweka container nyuma lazima hawataweza kwenda sehemu yoyote na wala hawezi kufurukuta. Kwa cha kufanya mimi ni lazima sasa niwaziwie kwa namna moja ama nyingine, ili hawa nitoke nao draw au nipate ushindi mimi. Bahati mbaya akaukosa, amekuja kukutana Karabaka, Karabaka kafanya yake, hiyo imekwisha. Kwa hiyo amekwenda kuchukua pointi 3 na goli 1. Tumeingia tu kwenye nafasi ya 3 katika ngao ya jamii. Hili halihitaji mjadala. Ukicheza na Yanga kwa sasa hivi unahitaji uwe na heshima. Ukicheza na Yanga unastahiki uwe na adabu. Usiingie ili mradi kwa sababu unasikia neno Yanga ukalichukulia kiwepesi. Yanga wamekuwa tayari wana timu nzuri, timu bora, timu safi ambayo imesimama sasa hivi. Kwa hiyo yule ambaye atakayekuwa anaingia bila kuiheshimu Yanga ataadhibiwa vile vile.
Na huko tunakokwenda sijajua. Kuna wale wanakusema tujilipue. Ukijilipua kwa Yanga wanakulipua kweli. Watakupiga 5, 6, na safari hii inawezekana hadi 8 zitakuwepo wasipotizama. Kwa hiyo nikitizama, nikiongezea nyama tu kwa upande wa Simba Sports Club. Upande wa Simba Sports Club sisi tunatengeneza timu. Sisi tunatengeneza timu. Yanga waliheshimu Simba, Simba waliheshimu Yanga. Ndio maana likapatikana goli moja. Kwa maneno yangu haya, nikiendelea kuongea sana utashindwa kunihoji. Asante sana mtangazaji.
Bwana jamaa amekubali mziki wa Yanga, pamoja kwamba ni mnyama lakini amekubali. Nini maoni yako kulingana na kile ambacho umekiona kwenye mechi hizi za ngao ya jamii? Unaona pengine Young Africans ikidominate tena kwa kutoa labda kombe la FA, kutoa tena ligi na kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa?
Asante ndugu mwandishi. Kwa jina naitwa Singira. Mimi nitazungumzia kwa ujumla hii nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Mmoja mmoja atamgusa. Kwa ujumla ligi yetu imekuwa na kitu kizuri ni kingine ni kwamba timu hizi nne ambazo ndio zimecheza hii nusu fainali,
Cha udongo hicho, chakula.
hawa wote ni wawakilishi wetu kimataifa. Hawa wawili wako Champions League, hao wengine wako shirikisho. Na timu zote niseme kwa kifupi zimejizatiti, hata Coast. Coast amesajili kama watu 8 wachezaji wapya, naye ameimarisha kikosi chake. Wana kocha kijana mwenye mbinu, unaona bwana. Kwa hiyo wako vizuri na ligi ndio inaanza tarehe 16. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba hizi mechi mbili alizocheza, ile kupigwa 5 na Azam na hii ya Simba, kuna vitu ameviona na lazima atakwenda kufanyia marekebisho, na amezungumza hayo mambo. Na yeye kama alivyozungumza huyu jamaa, aliingia bila heshima kwa Simba, kwa sababu aliongea kwamba Simba anajenga kikosi na mimi najenga kikosi. Kwa hapa tunakwenda kama nguvu sawa tu. Japo walipapatuka na ni ubora wa kipa wa Simba tu, maana sio japo mechi labda penalti ingeenda. Yule kipa ni mzuri. Coast. Tukija kwa upande wa Azam, Azam mimi nikifuatilia michezo ya mwaka jana kuanzia ile ambayo tulipiga 3-2, mechi ya pili ya ligi ukatufunga, tukaja kwenye FA finali tuko 120 zile mpaka penalti. Mimi binafsi niliingia na nikitegemea mechi ilikuwa ngumu mno. Yaani lolote lilikuwa linaweza kutokea kwa imani yangu kwamba ndio Yanga wamesajili ni wazuri, lakini na Azam nao wamesajili, wana kikosi kizuri. Wana kikosi kizuri, wana mwalimu mzuri. Kwa nitegemea mechi yenye ushindani wa hali ya juu. Na kweli mapema tu wakapata goli. Lakini nikasema sasa mimi ninavyofahamu Yanga, ukishawachokoza huo umejipanga vizuri. Sababu wanakuja kama nyuki. Yaani wanasema mzinga wa nyuki haupigwi busu, ndo jamaa alichofanya jana. Fasta binivu. Kwa Azam nazungumzia kwamba nayo ipo Champions League kimataifa. Wamesajili. Mimi sitoi hukumu yote katika hizi nusu finali, hizi mechi mbili mbili. Siwezi kusema kwamba hawa ni wazuri au ninachosema kwamba Azam kasajili, anajenga timu na imesha timu. Coast kasajili, anajenga timu, anaimarisha timu yake. Simba ndio kama kafumua kabisa kikosi. Nilivyoona Simba, mimi hapa nitazungumzia baina yake na Yanga, ndio niliona Simba anacheza. Kwa hiyo mimi ya Coast mimi naona kama Simba wa mwaka jana tu. Simba ambayo ni labda tunaitegemea msimu huu ni ile iliyocheza na Yanga. Kila mchezaji alikuwa na ari, ana nguvu, ana kasi. Ni umakini tu walikosa, hasa ile Mkwala, zile nafasi mbili za mwanzo walizopata zile. Ile wangekuwa wana ukatili, wangewaadhibu Yanga mapema kabisa. Kwa na wao wako vizuri. Wako vizuri na unajua Simba au Yanga vyovyote atakavyokuwa, engine lake linambeba niseme au mimi sielewi, lakini vyovyote atakavyokuwa hizi namba 3 hizi, yani mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Siwezi kusema kwamba Yanga atachukua tena kivikombe hivi, siwezi kusema mimi kama mwana Yanga, ila lolote linaweza kutokea.
Kama alivyoongea Rais jana baada ya kuchukua ile ngao kwamba popote panapovuja mimi nitajazia. Yaani sio kwamba nimemaliza. Yanga kila msimu kila wakati itaongezea. Na kutoa mfano hapa tulimwacha Lomalisa bado kuna kiwango cha juu, lakini unaona tumeleta mbadala wake ambaye ni Boka, kila mtu amekubali. Kwa bado Yanga tunaendelea, kila unapoona hapa panahitaji mtu atawekwa. Sababu sisi lengo letu sio tu tena, yani ni la nchi kwa ujumla. Nchi za East Africa huku soka mara miaka mingi imetawaliwa na timu za kaskazini. Sasa tunataka siku kuhamishia huku na tayari mwanga unaonekana. Leo wachezaji wakubwa wengi tu wanakuja huku. Yaani ukiambiwa twende ligi ya Tanzania anakubali bila kelele, anaweka tu fungu anakuja. Kwa hiyo hii ni dalili nzuri. Tukiendelea hivi na hizi timu zote mbili, mimi nachoombea waamini walimu wao na mwalimu wapewe wanachokitaka ili ligi yetu iendelee. Mpaka mwaka huu ulioisha nadhani ilikuwa ya 5, baadaye ikashuka ya 6 kutokana na baadhi ya viwanja havikuwa vyenye hadhi, ndio maana ikashuka ya 6. Sasa nategemea na msimu huu TFF kuna baadhi ya viwanja walivyochagua vitu ni vizuri na ligi inaonyeshwa, na kama kuna baadhi ya mechi nadhani hii Vera itatumika kwa ligi yetu itaendelea kuwa juu. Timu zetu hizi mimi nazozitakia zote zifike zifanye vizuri kimataifa. Humu ndani, hii ndani tubaki tunabishana kwa ndani, lakini hii tuiangalie kimataifa zaidi. Kama ni Yanga na Azam Champions League, malengo kama sema rais jana kwamba mwaka jana Yanga walikuwa lengo lao ni kufika makundi, lakini wakajaliwa kafika robo. Sasa mwaka huu hawasemi robo, wanataka zaidi ya pale. Simba nao kwa sababu huku shirikisho sio kudogo kama ambavyo kwa tunaaminishana kusiulize vitu gani. Na natumaini kwamba kama Yanga iliweza kufika finali na tu ilitokea shida kidogo wakalikosa ile, mimi nashindwaje? Kwa kama Yanga huku yeye alifika finali, na hata mimi nipambane mpaka nifike huko na ikiwezekana nichukue. Na Coast kama na malengo hayo afike mbali. Afike mbali. Yaani ligi yetu iendelee kuwa juu. Sio tena tano bora ije tena kuna nafasi ya pili ya tatu. Na kinachonifurahisha zaidi hii kitendo cha ligi kukua na kusajili wachezaji wengi mataifa ya nje imesababisha na vijana wetu wajifue. Leo Simba kuna mtu kama Barua, si rahisi kumtegemea. Hapo Azam kuna dogo le nani, nafikiri Msindo, Sidibe anasugua. Yale ndio matunda. Kuna Msindo na kuna yule mwingine Chilambo nadhani. Wote wa Tanzania wale. Yanga yupo Mzize. Yule ni kwa nchi ni tegemeo. Simba yupo Barua huyo. Na sio Barua tu, kuna kama wengine wale watatu wazuri sana. Kwa hii Shabalala sawa, wale ni muda mrefu lakini umri umeanza kuwatoka. Tunaangalia machipukizi haya. Wenyewe ndio Gen Z, machipukizi haya. Kwa ushindani kwa msimu huu utakuwa wa kutosha sana. Kwa sababu Yanga hawataki kubweteka kwamba sasa mimi nishakuwa mkubwa. Nadhani hilo hawana. Kwa kila timu ambayo itakuja kucheza na yoyote kati ya hao wanne ajiandae. Kwa sababu kama hawa ndio wachezaji kimataifa, hawataki tena kuwa kwamba ndani napigwa pigwa afu nje ndio tunacheza vizuri. Kwa niseme kwa kifupi kwamba ligi yetu imekuwa imesimama vizuri, nchi pia inanufaika, vijana wetu na nao wanaongeza viwango. Kiwango ambacho jana nimekiona kwa Faisali, nakubaliana na makocha wote waliozungumza. Uwezo wake yule bwana sio tena kucheza hapa. Ila sisi ukiangalia kimaslahi ya kinchi wanatamani aende nje. Lakini kwa maslahi ya ligi yetu ni heri endelee kuwepo. Sababu ni moja ya wachezaji ambao wana viwango vikubwa mno na anamwaga jasho kweli kweli. Umeona bwana? Kwa bwana mwandishi, kwa kifupi mimi niishie hapo kwamba ligi yetu ni nzuri, timu zimesajili, zimejipanga, tutegemee tu kwamba ligi itakuwa nzuri, mechi zitakuwa nzuri na upinzani ni mkubwa. Simba japokuwa tulimfunga ile goli moja, umeona bwana? Wengi watoka wameshangilia, lakini mioyoni wanasema kwa nini bwana hii mara ya tatu sasa atusumbua huyu? Kwa hiyo bado kuna mechi mbili za ligi tarehe 19 Oktoba hiyo. Hiyo tena hamna kizingishio hapo. Inabidi refa awe makini. Hii mechi ya kwanza imetutoa kuna utamu kwa sababu mara refa, mara maamuzi ya kuwasa, mara nini. Mwana bwana, kwa kitu kingine TFF basi wape shule waamuzi vizuri. Mimi waamuzi katika waamuzi naona Arajiga ndo hana, yani Ana maamuzi, yani kama ni penalti penalti, kama ni kadi ni kadi. Tuache kubalance balance maamuzi hao kwamba hili sita, wewe toa tu. Kitu cha kweli kifanyike. Umeona ndugu yangu?
Sawa bwana, umezungumza vizuri Benchika.
Sana sana ndugu yangu.
Zile nne ambazo tulizishuhudia jana tutaendelea kuzishuhudia kulingana na namna ambavyo umeitazama Yanga, ama ni upepo tu ambao umetokea kipindi hiki?
Asante sana. Kwa majina naitwa Saidi Nakale au MC Kijusi maarufu anaita Benchika. Kuhusu matokeo ya jana yaliyotoka ya Yanga na Azam, sio kitu kigeni kwa Yanga kwa matokeo yale aliyopata. Yanga amekuwa ni sehemu ya mwendelezo wa matokeo yake ya magoli mengi, na huwa yanatokea kipindi ambacho utakapokuwa umekosa heshima kwake, namna kumheshimu kwamba mnacheza na mkubwa katika michuano hii. Kwa hiyo Yanga lazima kuadhibu magoli mengi kama vile. Na namna alivyofanya usajili, Yanga imefanya usajili ambao ukiuangalia yapo matukio ambayo yanakuja kuwa ni endelevu kwao. Yaani kuna sehemu unaweza ukaiona kabisa wanataka kuvunja rekodi ya kwao wenyewe. Unajua wakati mwingine rekodi haivunjwi na timu nyingine. Kuna wakati mwingine rekodi ya timu unaweza kujivunja yenyewe kwa rekodi yake mwenyewe, kwamba alipoishia na sasa anapoendelea. Kwa namna alivyosajili nimeona sasa anaenda kwenda kutengeneza ripoti ya kuivunja rekodi yake mwenyewe. Hiyo sehemu ya kwanza. Kwa nini Yanga imeongeza kusajili wachezaji wa ushindani? Yaani ukiangalia namna alivyochukua usajili wake wa msimu huu alivyoongezea, ni wale wachezaji ambao tayari kwanza wamekompete moja kwa moja kwenye mashindano makubwa na mashindano ya ndani. Yanga imemuongezea Chama pale juu. Ukimwangalia Chama matukio aliyofanya msimu uliopita, misimu iliyopita kwa Simba, hakuna mtu asiyojua Chama nini kafanya kwenye ligi ya Tanzania. Lakini hakuna asiyojua Chama nini kafanya kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ukiangalia sehemu hiyo kubwa Yanga kwenye usajili waliofanya kwa Chama, maana wameenda kuongeza aina ya matukio ya kuvunja rekodi ndani ya klabu yao. Lakini Yanga imemsajili Jean Toa Bareke. Jean Toa Bareke msimu mdogo tu alioingia Simba, umeona kabisa matukio aliyofanya ni magoli 7 kamaliza. Magoli 7 yale kamaliza akiwa amecheza baadhi ya mechi, sio zote, lakini kapata magoli 7. Lakini umeona namna alivyomchukua Jangwani, walivyomsajili. Mechi ya kwanza kirafiki imemuofa kuonyesha na Jangwani kwamba mimi kwenye eneo langu la ushambuliaji wasifanye makosa wanafanya kama hivi. Mbele Wasbagi amepata goli. Kwa unaona mwendelezo ambao unaozungumzia kwenye kuvunja rekodi ndani ya klabu ya Yanga. Lakini amemchukua mtu mmoja tu Shadrack Boka. Boka ukimwangalia hata alipotoka, ile ndio type yake ya mchezo anaocheza. Anakaba na kushambulia. Na anaposhambulia mashambulizi yake wanakwenda kwa spidi. Anajua kuuficha ule mpira, anadribble na kutoa pasi. Kwa ni wachezaji ambao tayari wana viwango vya kukompiti hali ya Yanga wanavyohitaji kufanya. Kwamba Yanga wanahitaji nini? Yanga wanahitaji kuendeleza pale walipoishia. Na ndio maana hata wachezaji waliowasajili ni wachezaji ambao wanaenda kuwapa appetite. Yaani unaweza kama chakula unaongezea kutafuta ndizi, machungwa ili upate ile appetite ya kula vizuri. Kwa ile ni appetite ambayo Yanga wameifanya. Yaani usajili ni appetite tunazungumzia. Ili wapate ladha vizuri mdomoni ya kutafuna chakula na kumeza vizuri. Kwa hiyo msimu utakaoanza naiona kabisa Jangwani wanaenda kucompete, kutengeneza ushindani mkubwa kuanzia ushindani wa ligi mpaka kimataifa. Na hii kimataifa, kwa nini Yanga wamefanya hivyo? Yanga amemchukua Chama ambaye tayari ana robo finali 5. Katika robo finali 5 ambazo amepita Simba, Yanga robo finali hizo kwenye klabu bingwa hakufika. Kwa hiyo wamemchukua mtu ambaye sasa tayari ana uzoefu na zile njia ya mafanikio ya robo finali. Tunatafutaje robo finali? Kwa kuna mtu kama Chama anaweza akatoa maelekezo. Sisi tulipambana moja, tulipambana mbili, tulipambana tatu. Tulifanya, tulipokelewa kule hivi, tukapokelewa hivi, tulipambana hivi kwenye mapokezi. Hali ya wachezaji, mapokeo kabla ya mechi, tunajiandaa kisaikolojia namna moja, mbili, tatu. Kwa hiyo tayari wanaye mtu ambaye atakuwa ni mwalimu wao pindi atakapokwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kujiandaa, kuwa na confidence ya kutosha kwenye mashindano, namna ya kupambana kwenye mashindano, kuangalia namna maamuzi yanafanyika ndani ya viwanja. Ni vipi tunaweza kupambania maamuzi, tuna relax vipi na maamuzi ya refa. Sababu haya mambo yapo nje na ndani. Kwa hiyo iko kitu Yanga kimeongeza katika sehemu kubwa sana. Lakini nikizungumzia Simba, nikizungumzia Azam, maana ndo hao tumeenda kwenye michuano ya Mashindano ya Ngao ya Jamii na pia wapo kwenye michuano ya kimataifa. Ukizungumzia Simba, ukizungumzia Azam, ukizungumzia Coast. Simba wao wametengeneza kikosi, na katika kutengeneza kikosi ukiingia kwenye ligi ya ndani, Simba inajipanga kwa ajili ya msimu unaokuja. Namna ninavyoiangalia Simba ilivyosajili, Simba haipo sana kwenye msimu huu, japokuwa viongozi wetu hawawezi kuliweka wazi kwetu sisi juu ya hilo, lakini mimi ukiniambia namna ilivyosajili Simba, ni timu ambayo inaenda kuandaa ukali wa msimu wa 25 26. Huu 24 25 kama itatokea iwe bonus kwa wana Simba. Kama itatokea iwe bonus kwa wana Simba, lakini asilimia kubwa ameandaa wachezaji ambao watakuja kucompete michuano ya msimu unaoanza. Kwa nini nimekwambia hivyo? Simba ametengeneza mkakati, yani mpango wa muda mrefu namna alivyosajili. Haikutengeneza mpango wa muda mfupi. Ni tofauti na Yanga wakiwa wanaondoa kina Balinya wale, unaona, wanakuja kina Mukoko Tonombe, wanakuja kina Tuisila Kisinda, wanakuja Juma Shabani, anakuja Yannick Bangala. Unaona bwana, Yanga ile ilikuwa na plani hizo mbili. Plani ya kwanza ilikuwa ni ya muda mfupi, plani ya pili ilikuwa ya muda mrefu. Na ndio maana aina alizofanya za usajili, kwanza alichukua wachezaji zaidi ya watano wametoka kwenye ligi moja ya Kongo. Maana ukiwachukua una copy una paste. Kwa hiyo kwenye eneo hili mimi nimekopi na kupaste kwa sababu niendelee kujilinda na kupambania mpango wangu wa muda mfupi, lakini niendelee kujilinda na kupambania mpango wangu wa muda mrefu. Yanga alifanikiwa mpango wa muda mfupi, anachukua wachezaji na sajili na anachukua kombe mara kwa msimu wa kwanza. Simba pale tulisema tunaenda kuchukua msimu wa tano kombe, tukalishindwa kuchukua mara tano kombe, anachukua nani Jangwani. Kwa mpango wa muda mfupi walifanikiwa. Msimu unaofuata akamchukua nani Mayele, wakaongeza juu. Huku akamuongeza na alikuwa Morocco msimu unaofuata. Manake aliendelea kuboresha zaidi sa kikosi taratibu taratibu, kwamba hiki kikosi kimenipa mafanikio ya kombe, lakini naendelea kukiimarisha kadri siku inavyozidi kwenda, kiendelee kuwa kikali zaidi. Mpaka tunazungumzia leo hii Yanga hii ambayo sasa ina wachezaji wale. Kwa Simba mpango wake alioingia nao safari hii sio wa kufanana na Yanga msimu ule, ni tofauti. Simba mpango wao msimu ule uliofanya wao ni kutengeneza mpango wa muda mrefu, na ndio maana katika wachezaji sita waliosajili Simba, ukinitafutia mchezaji mmoja ambaye amefika hatua ya robo finali kwenye timu walizotoka hakuna. Sio, unaelewa vizuri bwana? Mchezaji mmoja katika sita waliosajili Simba, hakuna sita wa kimataifa waliosajili Simba. Hakuna mchezaji aliyofika robo finali kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo amewachukua hao wakiwa na ubora kwenye ligi zao za ndani, lakini tunataka tuwatengeneze sisi wawe bora ndani na nje. Ili wawe bora ndani na nje, sasa ni kwa train kuwa pamoja, kutengeneza kikosi kitakachokuwa imara ili msimu unaokuja waje kuwa moto. Tukifanya sasa baada ya usajili ni kuongezea baadhi ya maeneo ili kuja kucompete na hao ambao tuliwasajili msimu huu kwa pamoja, ili Simba kuwa ya moto zaidi. Kwa hiyo Simba naona na mpango wa muda mrefu, na mpango huu wa muda mrefu mashabiki wa Simba wasikae wakilalamika kwa matokeo yoyote yatakayotoka msimu huu. Tumwache Fadlu na kikosi chake, aendelee kupambana nao, wazoeane, watambuane. Dirisha dogo tuangalie ni sehemu gani atakaboresha. Kwa mfano ukiangalia hizi mechi za juzi zilizochezwa ya Simba, ukianzia chini mpaka namba 8, Simba unaona inacheza vizuri. Ni makosa madogo sana ambayo yanatokea kwa sehemu ya chini kwenye nani wing back wa kulia ambaye tulimuingiza Shomari Kapombe. Pale speed yake Shomari Kapombe imefanyaje? Imepwaya. Lakini pale kwa Kapombe unamweka Kijili, maana yake moto wake ni zaidi ya ile mechi tunazoziona. Lakini ukitoka kwenye build up ya namba 8 kuitafuta 11, yani kutafuta 7, 10, 9, 11, bado kuna hali ya utata utata kidogo kwenye mashambulizi maeneo yale. Yaonekana bado sehemu ile ndio ina asilimia kubwa ya changamoto kubwa kwa Simba. Kama Simba watatulia chini na kuangalia ni namna gani ya kufanya ili kuboresha kidonda cha pale juu, ina maana anaweza kutengeneza kitu kingine tofauti. Steven Mukwala ambaye amesajiliwa msimu huu ni striker wa Simba, ni forward anaotegemewa Simba, lakini aina ya forward yule ni forward ambaye anacheza kama wings, ni forward ambaye anatokea pembeni. Kwa hiyo Simba bado inahitaji kumpata forward ambaye atakuwa ni central, ambaye atakaa ndani ya boksi. Unaona bana? Aina ya mfumo ambao anaotumia Simba kucheza, nimeangalia ile 4-5-1, manake 4 5 1. Maana mmoja lazima mpate forward ambaye anakaa kwenye boksi. Huyu ambaye yake ukipata mashambulizi ukimpelekea yeye afanye maamuzi ya mwisho ya kushambulia ya kutekeleza nini nyavu. Lakini forward tuliokuwa naye Mukwala ni forward mzuri ukimwangalia namna anavyocheza, lakini ni forward ambaye anapenda kutokea pembeni, na ndio maana hata kocha amesema Ninahitaji kuongeza nguvu kwenye sehemu ya ushambuliaji. Anahitaji watu wawili, winga mmoja, forward mmoja. Manake hata atapohitaji kucheza 4-4-2, basi kuwa na forward ambao atakaoingia wawili na awe anapata nafasi ya kufanyaje, wa kutoa sabu iwapo atatoa forward mmoja apate kuingiza forward mwingine ili akompete kwenye mashindano. Ukiangalia Azam imesajili, lakini namna ilivyosajili Azam bado kuna sehemu wanajisahau kwenye kutumia yani kwenye mchezo kuna sehemu Azam wanajisahau. Ni sehemu moja tu. Azam inapocheza inacheza vizuri sana, lakini wanataka kushindana ukubwa wa Simba na Yanga. Kitu hiki Azam kitawaumiza kila siku. Azam bado wanataka kushindana kwenye ukubwa wa Simba na Yanga. Wasiingie kwenye kopi za Simba na Yanga, waingie wao kama wao Azam, watengeneze timu yao, wapambane kwa namna yao wenyewe, ili automatically ule ubora wao uje pasipo kutumia nguvu kubwa ya kutaka kuingia kwenye ushindani wa Simba na Yanga. Hiki Azam kitawaharibu siku hadi siku, kwamba Simba na Yanga wanavyotunishana vifua na yeye anataka atunishe kifua. Na ndio maana si kabla ya mechi ya nusu finali kati ya Simba na Yanga tulisema Simba atakapoingia kucheza na Yanga kwanza atambue kwamba yeye ni underdog. Lakini jambo la pili, atakapoingia na Yanga atambue Yanga amemaliza akiwa on fire. Simba akienda pale asifungue kwa kusema mimi ni bora kimataifa. Akiingia kwa mfumo huu atakula goli nyingi. Lakini Simba akiingia kwa kumheshimu Yanga, wanaweza kudominate mchezo kwa mzuri, na ndicho kilichotokea. Yanga ameshinda goli moja, dakika 90 mpira umesha goli 1-0. Simba alipambana kwa kutambua kwamba Yanga ni timu kubwa. Nikisema kwa msimu huu niingie kama Yanga alivyo, mimi nitafanyaje? Nitapotea. Na nikizingatia wachezaji wangu wengi ni wapya. Azam ameingia kwa kusema hapana, mimi nimeingia nafasi ya pili, basi na mimi nipo klabu bingwa na Yanga ipo klabu bingwa, sisi sote ni wakubwa klabu bingwa, tucheze. Sasa ile tucheze ndio jana imekuja kuadhibu ya goli 4-1, kwa sababu walitaka kupishana na Yanga kati wao hawana wachezaji wenye quality ya kupishana na Yanga. Kweli kasajili vizuri, lakini quality yake, squad yako inapishana, inawezana na squad ya Yanga. Ukichukua mchezaji mmoja mmoja wa Yanga, squad yao ukiangalia quality yao ni kubwa kuliko quality ya nani? Ya Azam. Unamchukua mchezaji kutoka Colombia, je, umecompete michuano ya kimataifa ya ndani? Kwa sababu sehemu ya kwanza ama compete michuano ya kimataifa ya ndani, uchukue wachezaji ambao wanaangalau kulingana kwa asilimia 48, 49 au 50 ili uweze kucompete na timu kubwa. Lakini unapoingia na timu kubwa kutaka kufunguka, sasa hivi Yanga anakuacha ucheze. Mpira wao mkubwa Yanga sasa unapocheza, wewe cheza mpira. Ila sisi tukichukua mpira, pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne tumefika tunakuadhibu. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne tukifika tunakuadhibu. Wao sasa hivi wanatumia njia kupita kwenye njia. Sio kama Yanga ya zamani inacheza papato papato kwamba ili mradi wacheze tu. Sasa hivi Yanga anacheza kwenye njia. Lakini Coast bado wanahitaji kufanya usajili ulio bora. Sidhani namna usajili waliofanya wao utaenda kuwaofa kwenye michuano ya kimataifa. Coast kuna sehemu pengo kubwa ambalo sasa hivi Coast wamelipunguza kwenye eneo la ulinzi. Toka pengo la Mekilawi pale litoke, linaonekana pengo la Mekilawi liko wazi. Coast liko inaweza kujilinda kuanzia kwa beki wao na golikipa wao Coast mzuri. Lakini sasa ile eneo la beki la Coast limepungua, limepwaya. Sasa unapoenda kucheza na timu za kimataifa, unapokuwa na beki pungufu, lazima ujue namna ya kukabia kati. Ukishindwa mbinu ya kukabia kati, unaweza ukajikuta mechi hiyo unaambiwa asante kwa kunini? Kwa kushiriki. Lakini yote kwa yote, msimu umeanza na msimu unaanza wiki, mechi zinaanza wiki ijayo. Sisi tunaziombea Mungu timu zetu za ndani zipambane katika mechi za kimataifa, zifike mbali. Simba afike mbali, Coast afike mbali, Azam afike mbali, Yanga afike mbali. Sisi tunataka tubadilishe utawala wa kisoka, na utawala wa kisoka kubadilisha kwake, tuziondoe dhama za magharibi na kaskazini. Sasa Afrika izungumziwe mashariki. Lakini watu ambao wanaweza kuikomboa mashariki, mimi naziona ni timu kubwa mbili tu, ni Simba na Yanga, ambao wanaweza kuifanya mashariki iwe ni gumzo kuzungumziwa kila leo. Tupambanie timu zetu zifike mbali, tuongeze thamani za usajili. Mimi bado nalia kwenye kuongeza thamani ya usajili. Thamani ya usajili tukiongeza, ina uwezo wa kutufanya sisi kila siku tukiamka asubuhi na mchana na jioni tukaimbwa, ili sisi tuimbwe. Tanzania tuimbwe, Afrika Mashariki tuimbwe, Simba na Yanga tuimbwe. Ina maana ni kuongeza ushindani wa usajili ili tuende kucompete kwenye ushindani wa mchezo wa dakika 90 uwanjani. Tukifika hatua hiyo, leo tunazungumzia Yanga amefika fainali. Kwa nini alifika fainali? Sio kama alifika fainali kwa kubahatisha, alifika fainali kutokana na namna alivyosajili kwenye ule msimu.
Yanga ikafanikiwa kufika fainali. Sasa iwe ni sehemu ya iwe gumzo ya kila siku. Tufike fainali tuchukue makombe. Na sisi tupambane kuchukua kombe. Tukichukua kombe tukileta Tanzania, tayari kuna sura nyingine mpya itakayobadilika katika kupata wachezaji walio bora na katika kuongeza thamani ya wadhamini mbalimbali. Leo tunao wadhamini wetu hao, unasikia kina sio kina nani kina nani wapo wanadhamini kwenye vilabu vyetu. Hao wanadhamini si udhamini wa jezi, wanadhamini si udhamini sio kitu gani, si makampuni gani yanaingia. Lakini ukiangalia namna ya fedha unazoziweka ni ndogo. Yaani fedha unazoziweka kwenye udhamini ni ndogo, lakini tunaona sisi tunaona ni nyingi, lakini ni ndogo, haiwezi kukidhi mahitaji yetu. Na ndio maana ukuta misimu, mwisho wa misimu unasikia mchezaji anadai fedha, sio mchezaji sio anadai sio nini, yule sio anadai mshahara, huyu anadai sign fee, kocha sio anadai kitu gani. Kulingana na fedha zetu tunazoziweka, tunaziweka mapambo makubwa kwenye kuwatangaza kwamba wamesajili kwa gharama kubwa, lakini thamani yake kulingana na timu zetu zilipofikia sasa hivi ni ndogo. Kwa hata wadhamini hao wanaokuja kujipenyeza penyeza kwenye vilabu vyetu Simba na Yanga hizi, wakina Kosi na timu zingine, waangalie namna ya kutoboleshea viwango vya udhamini, watuongezee kidogo kiwango ambacho sisi tuweze kucompete kutafuta wachezaji walio bora, ili tukipata wachezaji walio bora tunaweza kucompete na timu bora zilizopo hapa Afrika. Tuna timu bora, ukizungumzia kuna Al Ahly, kuna Experience, kuna Mamelodi, kuna kina Enyimba, kuna unazungumzia nani Raja Casablanca, Wydad. Hao hatuwezi kucompete nao kama hatuna walio bora kwenye udhamini wakatupandisha sisi chati ya thamani ya fedha ili sisi tuweze kusajili wachezaji walio bora zaidi. Simba na Yanga wanahitaji wachezaji walio bora zaidi kwa sasa, na tunatamani sana kusajili wachezaji hao, lakini tunashindwa kulingana na uwekezaji wetu unakuwa chini. Tunapenda hali ya kulaliana laliana, ujanja ujanja unakuwa mwingi. Hawa mabosi zetu wanaowekeza fedha kwa timu zetu waweke fedha ambayo itakuwa na thamani kubwa. Mimi nalia kwa sababu tulikuwa msimu wa tano, tulikuwa nafasi ya tano msimu uliopita kwenye ushindani bora kwenye ligi za Afrika. Tumeshuka nafasi moja. Kushuka kwake kuna mambo mengi. Hii miki ya siku nalilia hii. Tulipopanda sisi hatukujithamini kupanda kwetu. Tulivyopanda tulishia tu sifa kukubali kupanda kwetu, kujitangaza tumepanda tumepanda, lakini hatukuienda ile nafasi ya kupanda kwetu. Uwezi ukapanda nafasi ya tano afu usajili wako ni mdogo, ligi yako thamani yake ni ndogo, alafu eti mtu akae nafasi ya sita ligi yake ni kubwa, usajili wake mkubwa. Kwa ili pia nao tuliangalie, tuwekeze fedha kwenye michezo. Sasa hivi mpira ni biashara. Ule mpira wa ridhaa umekwisha, haupo tena msimu huu. Miaka tunakwenda sasa hivi mpira ni biashara. Timu zetu tunajitahidi, zinajikongoja. Leo tunashindana Simba na Yanga, tunapigana maneno. Oh, wewe uniwezi, wewe ufanye nini? Lakini tulipofikia sasa hivi sio mpira ule wa ridhaa tena. Kama ni mpira biashara, basi tufungue milango zaidi na zaidi. Leo tunaangalia tunamtaka si Mpanzu, tumemkosa. Leo huyu sio alimtaka Mayele abakishe, tumemkosa. Kutokana na nini? Ndio tulipojikwamua tumeishia pale. Sasa tutafute namna ya kuongeza nguvu ili wachezaji wetu kama wamewini ndani, wamewika wakiwa ndani, basi waendelee kubaki kwa thamani ya fedha, na kama tunamtaka kutoka nje, basi tuweze kumchukua kwa thamani ya fedha. Leo tunaenda kwenye michuano ya kimataifa. Kocha wa Simba anakwambia kabisa anahitaji watu hawa wawili ili aongeze nguvu ya ushambuliaji juu. Unampataje watu wawili kama huna fedha? Hao watu wawili unapata, utapata watu wawili wa kalia ipi? Thamani yake itakuwaje ya fedha unamhitaji wewe? Leo milioni 650 Mpanzu tumemkosa. 650 tunamkosa Mpanzu. Kwa nini sio 650 kama shilingi 200? Kwa hiyo tuiweke thamani hivyo. Lakini vile vile ili thamani iongezeke, wanachama, mashabiki na wapenzi wa Simba hapo, wa Yanga hapo wajitahidi kuingia huko kwa ajili ya kuchangia timu zao. Wakadi wajitahidi kulipia kadi kwa ajili ya kuchangia timu zao. Wajezi wajitahidi kununua jezi kwa thamani ya jezi yenyewe ili tuendelee kuchangia, waendelee kuchangia timu zao. Wa viingilio vya uwanjani tuachane na masuala ya vitonga, tuingie kwa thamani ya fedha ili tuendelee kuchangia, waendelee kuchangia timu zao. Tukizibana hizi vilabu vyetu kwa kutegemea kila kitu tupate slope, kuna sehemu pia tunazinyima kwenye mafanikio. Kwa hiyo sisi wanachama na mashabiki nao pia tuwe sehemu ya kuchangia pato la timu zetu. Mimi mwisho bwana, ushauri wangu ni hapo. Lakini yote kwa yote ninawasifu na naisifu Yanga kwa namna walivyotengeneza kikosi chao. Kimekuwa kikosi bora, kikosi imara, kikosi ambacho kitakuwa ni role model kwa vikosi vyote vya msimu huu kwa ajili ya kupambana kutafuta nafasi ya ushindani wa Yanga, ushindani wa ndani wa kimataifa. Na naiona Yanga kufika mbali kimataifa. Naiona Yanga msimu huu Hatua utahitaji ya robo finali, nusu finali ndani ya Chama, Aziz Ki, Pacome, ya Okwasi, Max Nzengeli wanafika hatua hiyo.
Hiki ni kijiwe cha Mwanaspoti, tuko hapa Mwananchi, mtazamaji wa Mwananchi Digital, ndipo ambapo tunaweka kambi kwa ajili ya kuyazungumza yale ya kimichezo. Huwa tunakuwa hapa Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Jumatano hii Mustafa Mtupa atakuwa hapa kuzungumza ufunguzi wa ligi. Ratiba imeshatoka, inafahamika kwamba ligi kuu itaanza kuchezwa Ijumaa. Kuna mchezo utachezwa kabla ya Jumamosi na Jumapili, timu nyingine kucheza. Asante sana kwa wote ambao wamefanikisha kipindi hiki. Mimi naitwa Elias Somo na asante sana. Tukutane Jumatano na Mtupa. Chao.